Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Temeke, Abdallah Mtolea apita bila kupingwa. Mkazi wa Dar es Salaam aliyetaka kujiua aokolewa na polisi. Tume ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatangaza kuahirisha uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliokuwa ufanyike Jumapili. Na katika michezo na burudani, draw ya upangaji makundi fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 inafanyika usiku huu. Wasomaji wako usiku huu ni Flora Mwano na Chunga Runza.
Na mtazamaji, hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari inayokujia usiku huu itakayokuletea habari za kitaifa, kimataifa, habari za biashara na uchumi pamoja na habari za michezo na burudani. Mimi ni Chunga Runza, niko usiku huu na Flora Mwano.
Na mtazamaji, pia unaweza kupata matangazo haya kupitia app ya TBC Live ambayo unaweza kuipakua kutoka Google Play Store au App Store. Tuanze na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli amewataka makandarasi wanaopewa kazi za ujenzi wa miradi ya maendeleo kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha kazi hizo kwa wakati.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa daraja jipya la Selander na kusema kuwa iwapo ujenzi wa miradi inayotekelezwa na serikali ikikamilishwa kwa wakati itasaidia serikali kutimiza malengo yake. Tupate taarifa kamili juu ya taarifa hii.
Hii leo Rais Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Selander ambapo ameliombea jina daraja hili liweze kutangaza utalii wa ndani. Jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara, linaendelea kuboreshwa katika nyanja mbalimbali zikiwemo ujenzi wa barabara pamoja na madaraja, lengo likiwa ni kupunguza kama si kumaliza kabisa tatizo la msongamano wa magari. Rais Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja jipya la Selander na barabara unganishi yenye urefu wa takriban kilomita 6.23 na kuwataka wakandarasi kumaliza ujenzi wa daraja hilo kwa wakati na kuwataka wananchi kujipatia ajira.
Nitafurahi zaidi mradi huu ukimalizika mapema, kwa sababu hakuna sababu ya kuchelewa wakati makandarasi wapo, consultant wapo, wewe balozi upo, fedha zipo, usiku na mchana vipo. Wangeweza hata wakajenga usiku na mchana na bado wakamaliza mradi huu mapema, ili kusudi tuweze kuufungua na kusherehekea kama ambavyo Mheshimiwa Spika ametuagiza, na ndugu zangu, watani zangu na Watanzania wote kwa ujumla.
Pia amewahimiza Watanzania kulipa kodi ili serikali iweze kutekeleza miradi ya maendeleo.
Kodi ni muhimu sana. Napenda nilisisitize hili swala la kodi ambazo tunastahili kulipa, tuendelee kuzilipa, kwa sababu katika hilo hii mikopo tunayoibeba kwa ajili ya kutengeneza madaraja kama hili la Selander na mikopo mingine na miradi mingine ambayo tumeiamua kuitimiza kwa wakati huu itaweza kukamilika kikamilifu.
Akizungumzia ujenzi wa daraja hilo, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Patrick Mfugale amesema daraja hilo litamaliza msongamano katika eneo la katikati la jiji, huku waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isack Kamwelwe akielezea utekelezaji wa mradi huo.
Daraja litajengwa juu ya nguzo 14 ambapo nguzo kuu pylons tano katikati ya daraja zenye span au umbali wa mita 125.
Utakutana na vibao, tunafanya kazi usiku na mchana, people at work.
Spika wa Bunge Job Ndugai amesema ujenzi wa daraja la Selander utakuwa kivutio kwa watalii wa ndani na nje ya nchi, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akibainisha mikakati ya serikali ya kumaliza msongamano katika jiji la Dar es Salaam.
Hii daraja litaleta watalii wa ndani, Mheshimiwa Waziri. Watakuja watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu wanaotembelea Dar es Salaam, hawatakubali kuondoka bila kuja kuona daraja linalopita baharini.
Unapanda juu kidogo pale kwenda Afrika Sana, pale na penyewe kuna foleni kubwa sana. Kwa mapenzi yako makubwa umeruhusu uingizwe kwenye mradi wa fezi ya 4 ya mwendokasi.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walioshuhudia uwekaji wa jiwe la msingi Wamepongeza juhudi za serikali na kuwataka Watanzania kuendelea kuiombea serikali katika majukumu yake.
Tumuombee dua Mheshimiwa Rais, tumuombe Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe afya, ampe moyo huu huu wa uzalendo wa kutaka kulitumikia taifa lake.
Tanzania wengi wamwombee, wasikubali kusikiliza maneno yasiyofaa yanayovunja mioyo watu na kutugawa.
Daraja jipya la Selander linatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 30, ujenzi utakaogharimu shilingi bilioni 551.1. Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2018, Rais Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la New Selander na kuliombea jina daraja hili lipewe jina litakaloweza kutangaza utalii wa Tanzania, ambapo utawezesha wageni mbalimbali watakaoweza kupita katika daraja hili linalotarajiwa kujengwa katika bahari hii ya Hindi kuweza kutangaza nchi ya Tanzania. Na ikumbuke kwamba hili ni daraja la pili kujengwa katika bahari hii ya Hindi, ukiondoa daraja la awali lililopewa jina la Mwalimu Nyerere. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Aga Khan katika bahari hii ya Hindi, mimi ni Levina Kateule wa TBC.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Pwani na kuzitaka kamati za siasa katika mikoa yote nchini kusimamia ipasavyo serikali ili kutekeleza ilani ya chama hicho na kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Katika kikao hicho, makamu wa rais ameziomba kamati hizo kufahamu mipango na sera za serikali na kutafsiri kwa wananchi miradi ya maendeleo ambayo iliahidiwa kwenye ilani wakati wa uchaguzi na tayari imetekelezwa kwa kiasi kikubwa. Joseph Chewale ana taarifa zaidi kutoka Pwani.
Wajumbe wa kamati ya siasa wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Pwani wakimpokea makamu wa rais Samia Suluhu Hassan wakati wa ziara yake aliyoifanya katika mkoa huu kujitambulisha mbele ya kamati hiyo baada ya kuteuliwa kuwa mlezi wa chama cha CCM katika mkoa huu. Akizungumza na wajumbe wa kamati hiyo pamoja na baadhi ya wanachama wa CCM kutoka mji wa Kibaha, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amezitaka kamati za siasa katika mikoa na wilaya zote nchini kusimamia ipasavyo serikali ili iweze kutekeleza miradi ya maendeleo iliyoahidiwa na ilani ya chama hicho wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015 2020.
Ngazi zote zitayarishe utekelezaji wa ilani, walete chamani, mpitie, muulize, mkatembelee, muone yaliyotendeka. Kama kuna makosa mnasema hapa tuna wasiwasi na jambo hili na jambo hili na jambo hili.
Pia akazungumzia juu ya mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha mabasi cha Maili Moja ambacho alikataa kukifungua wakati wa ziara yake aliyoifanya mwishoni mwa mwezi wa 9 katika mkoa wa Pwani.
Mimi sikutaka kuingia kwenye yale maneno maneno, unaona, lakini nikasema okay, sifungue. Mthamini wa serikali ndio mwenye uwezo wa kuja kuangalia na kujua thamani, aje angalie yeye, ataniambia sasa kwamba mama, pale pamepigwa au hapakupigwa, pako sawa, nitakuja kufungua.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani Ramadhani Maneno amesema chama hicho katika mkoa huo kimeweka mpango madhubuti wa kuimarisha uhai wake pamoja na kuwadhibiti baadhi ya viongozi ambao wanajaribu kuleta chokochoko na kuhujumu chama ili kishindwe katika chaguzi zinazokuja, huku mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Silvestri Koka akiahidi kusimamia maagizo yote yaliyotolewa na makamu wa rais.
Tupo kwenye kukamilisha kuhakikisha wale viongozi wote ambao walitusababishia na wenye uchochezi wa kutaka chama hiki kisiwe na ushindi, kipindi chao hiki kimekwisha.
Nitazindua mradi wa barabara mpaka Kibaha. Nilikuwa nazungumzia tena, nilikuwa nasema njia sita, leo tunajishuhudia kwamba ni njia nane.
Katika kuhitimisha ziara yake, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amefanya kikao cha ndani na kamati ya siasa ya mkoa huo na kujadili hali ya siasa ilivyo ndani ya mkoa wa Pwani pamoja na kuweka mkakati wa namna ya kumaliza changamoto zinazojitokeza katika kamati hiyo. Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Msimamizi wa uchaguzi wa ubunge jimbo la Temeke Lusubilo Mwakabibi amemtangaza Abdalla Mtolea kuwa mbunge wa jimbo hilo baada ya kupita bila kupingwa.
Akizungumza na waandishi wa habari, Lusubilo amemtangaza Mtolea baada ya wagombea wa vyama vingine kutotimiza vigezo ambavyo vimewekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mamlaka niliyopewa na Tume ya Uchaguzi, ninamtangaza rasmi Abdallah Mtolea ndiye aliyepita na anastahili kuwa mbunge wa jimbo la Temeke.
Uwanja wa ndege wa Iringa umeanza kukarabatiwa ili kuwezesha kutua kwa ndege kubwa na kuongeza ubora wa uwanja huo ambao ni lango la utalii katika ukanda wa nyanda za juu kusini.
Meneja wa uwanja wa ndege wa Iringa Hana Kibopile amesema kazi ya ukarabati na upanuzi wa mita 80 kwenye eneo la kutua na kuruka ndege imekamilika. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Baada ya kilio cha muda mrefu, serikali imeanza kufanya matengenezo madogo kwenye uwanja wa ndege wa Iringa ili kuwezesha ndege za shirika la ndege nchini ATCL aina ya Bombardier kutua na kupunguza gharama za usafiri kwa abiria na mizigo kutoka mkoani Iringa hadi maeneo mengine ya nchi.
Trafiki ya abiria imeongezeka sana, hata hali ya ndege kuruka na kutua hapa imeongezeka. Sasa kama kwa ndege ndogo ambayo inachukua abiria 13 inaweza kuleta abiria zaidi ya 3,000 kwa mwezi na gharama ya nauli ni kubwa. Kwa hiyo inaweza katupa picha halisi kwamba Bombardier ambayo inachukua abiria 70 inaweza na nauli yake ikawa chini. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na abiria wengi zaidi ni kubwa zaidi.
Meneja wa uwanja huo Hana Kibopile amesema ukarabati huo unafuatia ziara iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi Septemba mwaka huu na kujionea uchakavu mkubwa wa majengo na samani zilizopo uwanjani hapo na kuunda kamati ndogo ya kusimamia matengenezo madogo.
Sehemu ya kupokelea wageni mmeiona, vifaa vya zamani mmeona, chakavu, hoi, vyoo vile mmeona.
Kibopile amesema pia ujenzi wa jengo la abiria umefika mahali pazuri ambapo lina uwezo wa kuchukua mara mbili zaidi ya idadi ya abiria wa jengo la awali.
Tuwe na jengo kubwa la abiria ili kuweza kubeba abiria walio wengi watakao kuja kwa kutumia ndege ya Bombardier Q400. Kwa hiyo kwa sasa lile jengo linaendelea na ujenzi na abiria kwa sasa wanatumia jengo la pembeni ambalo nalo limejengwa kwa ajili ya kusaidia watu wanaokuja kusindikiza au kupokea.
Kwa sasa ni kampuni moja tu ya ndege ndogo ndio inafanya safari zake kutoka Dar es Salaam hadi Iringa na nyingine za kukodishwa, na hivyo wananchi kushindwa kumudu gharama za nauli. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameomba wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili kushirikiana na Rais Dr. John Magufuli kupokea ndege nyingine mbili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Makonda amesema ujio wa ndege hizo ni utekelezaji wa ahadi za serikali.
Eneo ambalo Rais Magufuli aliwekea mkazo ni kurejesha heshima ya shirika letu la ndege na kuhakikisha Watanzania tunamiliki ndege yetu sisi wenyewe. Kwa kufanya hivyo, kanunua ndege 7 na tumeshakwisha kupokea ndege za Dreamliner, tumepokea ndege za Bombardier. Sasa tunakwenda kupokea siku ya Jumapili kuanzia saa 5 Airbus ndege mbili zinakwenda kutua katika jiji letu la Dar es Salaam kupitia uwanja wetu wa Terminal 1.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF Dr. Joseph Kilongola amesema mfuko huo unatarajia kuanza mradi wa ukarabati wa studio za shirika la utangazaji Tanzania TBC mkoani Dodoma kwa lengo la kuboresha usikivu katika eneo la kanda kati na maeneo ya jirani.
Dkt. Kilongola amesema ili kukamilisha lengo hilo, mfuko umeamua kutembelea studio hizo ili kuona namna mradi huo utakavyoanza kutekelezwa. Shaban Kwaka anaripoti zaidi kutoka Dodoma.
Wajumbe wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF baada ya kufika ofisi za TBC Dodoma wamepata fursa ya kutembelea na kujionea hali ya studio na mitambo ya shirika la utangazaji TBC mkoani Dodoma, ukiongozwa na mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba. Mwenyekiti wa bodi ya UCSAF Dr. Joseph Kilongola ameeleza lengo la mfuko huo kufika TBC Dodoma.
Kufuatilia mambo ya miradi ambayo yatatusaidia kuwezesha Watanzania wenzetu wanaotuzunguka kwenye eneo hili kupata usikivu mzuri wa redio na hatimaye hata television.
Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba Amefafanua zaidi manufaa ya ziara ya UCSAF katika studio za TBC Dodoma, huku mjumbe wa bodi ya TBC Miki Kiliba akitoa pongezi kwa UCSAF kufikia uamuzi huo.
Dodoma kama tunavyofahamu ilikuwa kanda ya kati zamani, lakini sasa hivi ndio ni makao makuu, na tuna mpango wa kujenga jengo kubwa la makao makuu hapa hapa Dodoma. Lakini kabla hatujajenga hilo jengo, tunataka zile studio ambazo zipo tayari zina mitambo ya zamani sana, mwaka 88, 1988 kule. Sasa tunataka tuziweke ziwe studio za kisasa kabisa na mitambo ya kisasa, na ni katika hilo ndio tunashirikiana na UCSAF.
Tunashukuru kwamba umeonyesha moyo kwamba mtaweza kutusaidia. Sisi ambacho tunawaahidi ni kwamba lile andiko ambalo umetuambia tuliandae tutaliandaa.
Kwa upande wake, katibu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Justina Mashiba amepongeza ushirikiano uliopo kati ya TBC na UCSAF katika utekelezaji wa miradi, wakati mmoja wa wajumbe wa bodi Eunice Masigati akiahidi UCSAF kuendelea kutoa ushirikiano katika kuboresha utendaji wa TBC.
Tunashukuru sana kwamba mambo yote ambayo tumekuwa tukiyatekeleza kwa ushirikiano kati ya TBC na mfuko yanakwenda vizuri sana. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia eneo la mradi ambao tuko mbioni kuutekeleza. Na kama mlivyoeleza, mradi huu tumepanga sisi kama mfuko kuchangia fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga studio za kisasa kabisa.
Tunapenda kuwahakikishia kwamba tuendelea kufanya miradi hii kwa pamoja. Kwa nia yetu ni moja tu, kwamba tuhakikishe kwamba kila mwananchi anapata usikivu mzuri wa matangazo ya redio na television ili waweze kupata ile haki yao ya habari kama ambavyo katiba yetu inatuelekeza sasa.
Mfuko wa mawasiliano kwa wote umefanya ziara TBC Dodoma baada ya kumaliza mradi wa ukarabati wa studio za redio za TBC jijini Arusha. Shabani Kwaka, TBC Dodoma.
Baadhi ya wachimbaji wadogo na wasafirishaji wa madini ya ujenzi mkoani Katavi wameiomba serikali kupitia upya sheria ndogo iliyopitisha kiwango cha ushuru wanapochimba na kusafirisha bidhaa hizo.
Mwenyekiti wa umoja wa wamiliki wa magari yanayobeba madini ya ujenzi mkoani Katavi, Faridu Kalumbete, ameiambia TBC kuwa kiwango wanachotoa kwa ajili ya ushuru ni shilingi 10,000 na kuomba kupunguziwa hadi shilingi 3,000. Taarifa kamili huyo hapa Hosea Cheo kutoka Katavi.
Mgodi wa madini ya ujenzi uliopo nje kidogo ya mji wa Mpanda, mgodi ambao umeajiri vijana wengi. Wasafirishaji wa mchanga wakifika katika eneo hili wanapaswa kulipa ushuru katika kibanda hiki.
Ushuru tunaotozwa hapa kwa biashara hii, kwa maoni yetu sisi kwa ujumla wetu, ni ushuru mkubwa sana,
kwa sababu kama tunalipa mapato, tunalipa ushuru ambao ni mkubwa.
Mbeya shilingi 3,000, Kigoma shilingi 2,000, Sumbawanga hapo shilingi 4,000. Lakini ukitoa hiyo shilingi 4,000 kutwa mzima wewe una uwezo wa kufanya shughuli zako kama kawaida. Sasa tunashangaa hapa shilingi 10,000 ni hela nyingi mno.
Tunawaomba viongozi wahusika wa manispaa ya Mpanda wajaribishe kutupunguzia ushuru angalau ifikie 3,000.
Baadhi ya wachimbaji na wasafirishaji wa madini wakaenda mbali zaidi kwa kuiomba serikali kutatua malalamiko yao juu ya ushuru.
Tripu ya mchanga kuitoa, kuichimba, kuiweka juu mpaka gari ile ijae tunalipa shilingi 3,000 tu. Baada ya hapo tipa hizi zikishafika hapa kuipakia gari hii mpaka ijae tunalipa shilingi 2,000. Kwa hiyo mnakuwa watu wanne ndio mnagawana shilingi 500 500. Kwa hiyo kwa sisi kazi hii tunaifanya kwa shida mno.
Nilikuwa naomba serikali ipunguze ushuru yote angalau 3,000 ili wana magari watuangalie sisi watatuongezea shilingi ngapi ili tuweze kuwalipa vizuri hao tunaofanya nao kazi hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpanda Michael Nzyungu amesema ushuru wa mchanga upo kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri.
Sheria yote ni shirikishi. Hata hii sheria kama ni sheria ndogo.